Kikatili kwa ajili ya huu mchezo wa Kariakoo Derby. Sisi Yanga mchezo huu tuna terms kwenye kategori mbili. Namba moja ni mechi ya ubingwa, namba mbili ni mechi ya heshima. Lazima twende kikubwa kwenye mchezo huo, twende kamili, twende kikatili kupata matokeo kwenye mchezo huo. Kwa hiyo niwatoe shaka wale wote ambao mmekuwa mkinitumia message, na hii inaonyesha ni kiasi gani tuliumizwa na zile goli mbili, kwamba watu bwana, unajua tuliwachukulia wakapata zile mbili. Safari hii ndugu zanguni, maandalizi tuliyofanya kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns yazidishe mara 10. Yanga ilivyojiandaa kucheza na Mamelodi Sundowns times 10 ndio tunajiandaa hivyo kucheza na Simba kwenye Kariakoo. Concentration yetu, focus yetu, dhamira yetu ni kushinda huu mchezo wa Jumamosi. Wachezaji wanajua kabisa 100% mashabiki wanawaamini wanakwenda kushinda huu mchezo. Wako tayari kwa 100% kwa ajili ya hiyo kazi. Wanachokiomba kwetu mashabiki ni dua na support ya kuja Benjamin Mkapa. Haiwezekani, itakuwa jambo la ajabu tuko vizidiwa idadi na watu pale Mkapa kwenye Kariakoo Derby. Tukaonyeshe players wetu tuko na nyie, tushinde huu mchezo wa siku ya Jumamosi. Jambo la mwisho, mmekuwa mkiuliza hii mechi anapewa nani? Tumeshuhudia mechi kubwa kubwa nyingi, Yanga kwa utaratibu wa kumpa mchezaji mechi. Hii mechi anapewa nani? Ndugu zangu wana Yanga, hii mechi kwa heshima kubwa kabisa. Bwana, ambiwa atulie, natangaza mwenye mechi hapa. Kwa kutambua umuhimu wa mchezo wa Jumamosi, ukubwa na ugumu wa mchezo wa Jumamosi na upekee wake, sisi kama Yanga tumeamua mchezo huu wa Jumamosi hamtaamini macho yenu. Tumeamua mchezo huu wa Jumamosi tuwakabidhi wazee wetu. Kwa hiyo huu mchezo wa dabi wa Jumamosi ni wazee day. Wazee wa Yanga wote duniani, hii mechi ni ya kwenu. Tukifungwa ni nyie. Narudia, kwa kutambua ukubwa, umuhimu na upekee wa mchezo huu wa Jumamosi, sisi kama Yanga tumeamua mchezo wa Jumamosi, Kariakoo Derby hii ni maalum, special dedication kwa ajili ya wazee wetu. Kwa hiyo ni wazee day, andika pale wazee wa Yanga day, yani siku yao. Amsicheke. Wazee weza kumpa mchezaji hii mechi, tungeweza kumpa kiongozi hii mechi, lakini tumeileta kwenu. Mmekuwa na sisi pamoja na uongozi ukasema ni nafasi sasa ya kuwaheshimisha wazee wetu kwenye Kariakoo Derby. Mje kwa wingi, dua zenu zitakuwa silaha na kinga kwa wachezaji wetu kwenye mchezo huu. Tumewakabidhi wazee wa Yanga Kariakoo Derby. Hii mkaweke headline kubwa. Wachezaji wamesema wao focus yao ibakie kwenye kutafuta ushindi tu. Dua za wanayanga zikiongozwa na wazee wetu zikawape nguvu na kinga kwenda kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Kwa hiyo naamini hapo tumefunga. Kariakoo Derby hii ni special kwa wazee wa Yanga. Hatari sana. Sasa kama kuna maswali ndugu yetu yako vipi? Kitu kimoja cha uhakika kabisa ambacho nyinyi wote mnakijua, hii mechi mpaka imekuwa dabi, maana yake ina upekee wake.
Ina upekee wake, ina umuhimu wake na ina ugumu wake, na ndiyo maana ikaitwa dabi. Hili jambo hamuhitaji mimi kulisema, nyie wote mnalijua. Imeitwa dabi ya Kariakoo kwa sababu ina upekee wake, umuhimu wake na ugumu wake. Unapokwenda kwenye dabi hii ya Kariakoo, ukienda kwa mawazo kwamba nimeshinda mechi 5 mfululizo, hii itakuwa ya 6, utaingia chaka. Ukienda kwenye dabi kwa mawazo kwamba mpinzani wangu dhoful hali, utaingia chaka. Vitu vitatu nimevitaja. Paka imeitwa Kariakoo dabi, ina upekee wake, ina umuhimu wake na ina ugumu wake. Na maanisha mchezo wa Jumamosi una upekee wake, una umuhimu wake na una ugumu wake. Sisi kama Yanga mpaka sasa hivi ninavyozungumza na nyie, sisi hatuitazami Simba kama nyie mnavyoitazama waandishi. Sisi Yanga tunavyoitazama Simba ni tofauti na nyie wote waandishi mnavyoitazama. Sisi tunaitazama timu Simba kama timu tishio ambayo tunawania nayo ubingwa. That's number one. Sisi kama Yanga tunaitazama Simba kama timu tishio tunayowania nayo ubingwa. That's number one. Number two, tunaitazama Simba kama timu yenye wachezaji wazoefu ambao wamecheza michezo mingi mikubwa walipotoka na msimu huu. Number two, Yanga tunaitazama Simba kama timu yenye wachezaji wazoefu ambao wamecheza dabi kwenye nchi tofauti tofauti, lakini wamecheza michezo migumu msimu huu. Namba 3, Yanga tunaitazama Simba kama timu yenye viongozi makini. Yaani mimi ukinitaja viongozi makini kwenye ligi, Simba siwezi kuacha kuwataja. Nitawataja. Watu wana uzoefu na wanajua mipango ya kushinda mechi. Nyakati mbaya kila timu inaweza ikapitia, lakini haiondoi umakini na ubora wa viongozi ambao wako nao. Wewe unatabasamu nini? Ha? Narudia, kwenda kwenye mchezo huu Yanga tunaitazama Simba tofauti na waandishi na wachambuzi wote mnavyoitazama. Sisi Yanga Simba inaitazama kwenye maeneo makubwa matatu. Kwanza, timu tishio Giant ambayo tunawania nayo ubingwa msimu huu. Tukiteleza kidogo, chances za Simba kuwa bingwa wa ligi zipo. Nyie waandishi ndio mnawatoa kwenye mfumo, ila chances za wao kuwa bingwa zipo wazi. Na hii ni football. Football pamoja na yote, mwisho wa siku inaangukia kwenye namba. Wazi, usimkatie tamaa. Kama Coast ana chance za kuwa nafasi ya tatu, pia Coast ana chance ya kuwa, hata Prison ana chance ya kuwa nafasi ya tatu.